Karibu sana, ni ndani ya mipaka ya kambi ya jeshi 836 KJ Major General Isamuhyo Stadium. Ulikuwa mchezo wa mwisho, yani mzunguko wa pili Gentrix, lakini hiki ni kikosi cha wenyeji JKT Queens, mabadiliko ya mchezaji mmoja kutoka kikosi kilichoanza dhidi ya Taus Queens, lakini hiki ni kikosi cha wageni Simba Queens. Zaina Nandede na Corazon hawakuanza dhidi ya Ruangwa Queens mchezo uliopita. Safari ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania kati ya JKT Queens na Simba Queens ndio inaanza. Winifrida Gerard, Winnie anaitafuta box ile, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Free kick inaelekezwa Simba, alichezewa ndivyo sivyo, na alifanya vile makusudi akitengeneza mazingira, na ndio sifa ya Tunisia. Ni goal kick. Mpango ulikuwa ni kuupeleka yeye mwenyewe moja kwa moja. Matangazo haya pia yanasikika kupitia UFM. Mwamuzi anahukumu kwamba ni foul, inakuwa faida nani akiwa chini Vivian Corazon na Kino Odhiambo. Winifrida Haba Gerard Bango ndani ya box. Winifrida, Winnie anaingiza cross ile, nafasi hapa kwa JKT Queens, lakini wako pale Simba Queens. Ruti amekwenda kuokoa jahazi, ameziba kiraka, anaipambanisha Elizabeth, wako pale JKT Queens. Elizabeth, bado nafasi nyingine tena Aisha, lakini anakuwa shujaa. Najat Idrisa Bas wako salama JKT Queens. Jaribio ambalo limeleta mtikisiko kwa golikipa, ilitumwa ile na ilikwenda kugonga na Besela pia aligusa Najat. Wow, nice save golikipa wa Tanzania Twiga Stars. Fasila amejaza ndani box, cheza na ile, yes, Simba Queens. Mwamuzi anasema pana, ilikuwa ni offside. Corazon Vivian na Kino Odhiambo tayari alikuwa amewapa salamu. Haridhiki Musa Hassan Mgosi, kocha Simba Queens. Mpira unatoka, aliusubiri kweli kweli pale, na anatoa kadi ya njano kwa Joyce Freddy Lema. Bia miguu izungumze kuliko kinywa. Joyce ameonyeshwa kadi ya njano, alifika na akafika kweli kwa Brisi Zanga, alifika mazima, amepita nayo ile Aisha Mnunka. Aisha amebaki chini na mwamuzi anahukumu kwamba ni free kick, ni foul, wanapata free kick Simba Queens na kadi ya njano inatoka, zinatembea, sio mchezo. Lydia Riziki anasema pote lea pote. Kadi ya tatu ya njano kwa upande wa JKT Queens na ni kadi ya nne katika mchezo. Simba Queens wanaonyeshwa kadi pamoja na Vivian Corazon na Kino Odhiambo, wote wa Kenya hao. Alimchezea ndivyo sivyo Winifrida, na haya ni matokeo ya kujua uhatari wa Winifrida. Haya, Fasela, mpira mrefu ameukamata Najat. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Hakuna maajabu zaidi ya kadi tano za njano kutolewa katika mchezo huu. Center back ya JKT Queens Nondo kwelikweli, mkakamavu. Udhibiti wa mpira ni wa JKT Queens. Joyce, karibu sana katika dakika 45 nyingine. Mpira ulifika kwa Zaina Nandede, lakini haya ameanzisha haraka Corazon. Huyu hapa Elizabeth Wambui anaingiza cross ile, Wambui anaicheza na Ajat. Nafasi kwa Simba Queens. Yes! Ni kama simu ilikuwa inapigwa ipatikani na sasa imepatikana. Aisha Juma Mnunka anaweka mbele Simba Queens.
Ni kama amini kilichotokea. Ilifanywa foul, akuchelewa Corazon Vivian Odhiambo. Akaanza na Elizabeth aliyenyunyuza cross ile Najat. Ubora wake ilikuwa ni faida kwa Simba Queens. Ni kama alimtengea Aisha Juma Mnunka. Ikawa ni furaha kwa wachezaji wa Simba Queens. Utaratibu ni ule ule. Fasila Adhiambo. Fasila anasindikizwa, Fasila amepita mbele yao, Fasila ndani ya box. Fasila! Wakati mwingine tena ni Fasila Adhiambo Omondi anaipa bao la pili Simba Queens. Alianza na mmoja akafuata wa pili, wakawa wanamsindikiza. Krista Bahera akafanya anachoweza, haiwezekani. Najat akaibiwa hesabu zile, hesabu zikagoma, mpira umekaa kwenye kamba. What a goal! Bao zuri, amewapita wachezaji watatu, wawili walinzi, watatu walikuwa ni goalkeeper. Mpira umekaa kambani. Jamila Rajabu Mnunduka yule anashuka chini huku tafuta mipira. Winifrida kama kipa hajatoka msala huu. Winifrida, Winifrida, Winifrida! Oh my goodness, mpira bado uko ndani ya uwanja. Nafasi kwa JKT Queens, wanaandika bao. Winifrida anaondoka haraka, goalkeeper anabaki chini. Akadhani kwamba pengine Winifrida ni wa kucheka naye. Alitokea Winifrida ile. Goalkeeper akasema hapana, huko apambane wenyewe. Akaucheza mpira ulio deflect kwa goalkeeper ukagonga mwamba, lakini Asha Rashid Mlango alikuwa pale. Ni nyota zamani wa Simba Queens huyu. Kasema nawaumiza, mnisamee bure. Goalkeeper alidelay kwenda kuufuata mpira ule. Alipata shida Bahera, anatoka kwa Machela. Manake ni sabu ya lazima imefanyika. Ameutuliza ule Elizabeth. Eliza anatembea mwenyewe bado ndani ya box. Eliza, Eliza cheza na Najat, inakuwa ni kona. Elizabeth Joseph Mwiti anamjaribu Najat, anamuweza. Tupa mpira ule ndani ya box, nafasi kwa JKT Queens, lakini tayari ilikuwa ni offside ya Sinta Mitoga alikuwa pale, lakini mambo yamegoma. JKT Queens kwenye udhibiti wa mpira. Donisia ni mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu. Alama 52 wakiendelea kuwa juu ya kilele Simba Queens, wakiendelea kujihakikishia nafasi nzuri ya kusaka na kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake msimu huu. Ni ligi kuu ya soka wanawake 2025-26. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano mwaka robo, dakika 90 timilifu, JKT Queens 1 Simba Queens 2.